Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaanza somo jipya leo lenye kichwa kinachosema Zaka kabla na baada ya msalaba. Zaka kabla na baada ya msalaba, ama kazi ya msalaba ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaamini ni somo zuri kabisa ambalo linakuja kwa wakati mwafaka, hasa ukizingatia wiki mbili zilizopita tulikuwa tunaangalia swala zima la neema katika ile wiki ya kwanza. Wiki ya pili tulikuwa tunaangalia tofauti kati ya sheria na neema, na kwa maana hiyo inaibua maswali sasa, vipi kuhusu zaka? Tunafanyaje kuhusu zaka? Inakuwaje? Inaondoka kabisa? Inakuwepo? Na kama inakuwepo, inakuwepo kwa namna gani? Na kadhalika na kadhalika. Kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Na pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi tunatoa mafundisho ya kupitia mtandao wa kijamii wa Telegram, na Telegram inafanya kazi kama vile WhatsApp inavyofanya kazi. Na unaipataje? Unaenda kwenye Play Store, unapakua application ile. Ukishapakua application ile, basi unatuma ujumbe mfupi tu, unasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe unaunganishwa. Ninatoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho ninatoa shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukichangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa na habari njema. Kazi yako ni njema, unaleta tofauti kubwa sana katika maisha ya watu. Tunasema neema na amani izidishwe kwenu ninyi nyote ambao kwa nafasi zenu na kwa namna yenu ya kipekee mmeweza kuchangia ili kuhakikisha kwamba habari njema ya Kristo inaenea kote kote hapa duniani. Baada ya kusema hayo, basi nataka tuanze moja kwa moja na somo letu. Na kama unajiunga kwa mara ya kwanza, karibu sana katika mafundisho ya Kristo. Ni kama nilivyosema hapo katika utangulizi, tunaanza somo jipya leo, somo lenye kichwa kinachosema Zaka kabla na baada ya msalaba. Kwa lugha nyingine, tunataka tuchambue, tuangalie swala zima la zaka, na labda kwa wale msiojua, zaka pia inaitwa fungu la kumi. Kwa hiyo tungeweza kusema fungu la kumi kabla na baada ya msalaba. Kwamba je, msalaba wa Yesu Kristo umeleta tofauti gani katika swala zima la utoaji wa zaka na hata matoleo ya kawaida? Tunataka tuangalie, je, ujio wa Yesu Kristo na kufa kwake pale msalabani kumeathiri kwa namna yoyote ile swala zima la utoaji wa zaka? Je, zaka ni lazima kutoa? Tunaitoa kama vile deni nadaiwa na TRA, ama natoaje? Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ya kuangalia. Sasa niseme kitu kimoja kwamba tunavyozungumzia kabla na baada ya msalaba, niseme niweke angalizo hili. Tunaposema kabla baada ya msalaba, maana yake tunaangalia sheria ni kabla ya msalaba, alafu tunapozungumzia baada ya msalaba tunaangalia neema. Kwa lugha nyingine tunaangalia maisha chini ya sheria kabla ya Yesu kufa msalabani na maisha baada ya Yesu kufa msalabani ambayo tunaita ni maisha ya neema. Sasa kumbuka Warumi 10:4 inasema kwamba Kristo ni mwisho wa sheria kwa wale waaminio wahesabiwa haki. Tukaisome pale, alafu itakuwa imekaa vizuri. Warumi 10 mstari ule wa 4 anasema kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria ili kila aaminie ahesabiwe haki. Kwa hiyo tunaangalia kabla na baada ya Yesu Kristo kufa msalabani. Kuna tofauti kubwa sana rafiki kati ya maisha kabla ya msalaba na baada ya msalaba. Ni kama kifo na usingizi. Kwa hiyo tofauti yake ni kubwa sana. Kwa hiyo niseme maisha baada ya msalaba tunasema ni maisha chini ya neema, na maisha kabla ya msalaba tunasema yalikuwa chini ya sheria. Na tunapozungumzia kabla ya msalaba Tafadhali nisikilize. Ninaangalia tu kipande kile ambacho tangu Torati sheria ilipotolewa pale Mlima Sinai mpaka Yesu Kristo alipokuja. Sizungumzii kabla ya hapo, kabla ya sheria kutolewa. Kwa sababu kama ambavyo nitakuonyesha huko mbele, kabla ya sheria kutolewa wakina Abrahamu wote walikuwa wanaishi chini ya neema. Wote wakina Nuhu, wakina Abrahamu, wakina Isaka, wakina Yakobo, wote walikuwa wako chini ya neema. In fact niende mbali zaidi, hata Musa mwenyewe naye alikuwa anaishi chini ya neema, pamoja na kwamba aliwapa wenzake Torati. Tuko sawa sawa. Sasa twende tuongee taratibu. Nitasema hivi. Kumbuka kipindi chetu katika wiki iliyopita tulikuwa tunaangalia tofauti kati ya sheria na neema. Na kati ya tofauti kadhaa tuliziangalia, nianze kwanza kwa kuiweka hapa mbele mwanzo kabisa. Katika Warumi mlango wa 7 kama utakumbuka, nisome ule mstari wa 5 mpaka wa 6 kwanza. Asa, kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu hata tukaizalia mauti mazao. Kwa hiyo anasema torati iliinua tamaa ya dhambi ndani yetu. Anasema bali sasa tumefunguliwa kutoka katika torati, manake ni baada ya msalaba sasa, tumeifia hali ile iliyotupinga ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya roho, si katika hali ya zamani ya andiko ama ya sheria ama ya torati. Kwa hiyo tunatumika katika hali mpya ya roho na wala sio katika hali ya zamani ya torati ama sheria ama ya andiko. Hilo ni la muhimu sana kushika rafiki. Tutakapoanza kuchambua swala la zaka lazima ujue hiyo tunatumika katika hali mpya ya roho na wala sio katika hali ya zamani ya torati, ya sheria, ya amri 10. Sasa anasema tusemeje basi? Torati ni dhambi? Anasema hasha, walakini nisingalitambua dhambi ila kwa sheria. Kwa hiyo anasema sheria ndio inanisaidia mimi kutambua dhambi. Alafu anasema kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani. 8. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ile ilipokuja ile amri dhambi iliuwika, nami nikafa. Nikaona ile amri iletayo uzima, amri iletayo uzima, amri iletayo uzima, ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Sasa kwa nini nimeisoma hii? Nimeisoma hii kwa sababu kama nilivyokuonyesha wiki iliyopita, anasema dhambi bila sheria, dhambi imekufa. Sheria inapokuja dhambi inafufuka. Dhambi ikifufuka automatically mimi navunja hiyo sheria. Ndio maana anasema kwenye Warumi 4, tena Warumi 4, nikuonyeshe mstari wa 15. Vitu tuviangalia kidogo, nataka tuvikumbushe ili tufanye application yake sasa hivi. Warumi 4:15 anasema kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipo kuwapo sheria hapana kosa. Nikakwambia kwa sheria inapokuja inasababisha watu wakosee. Sheria ndio inasababisha watu wakosee. Sasa na kwa maana hiyo sheria inaponyenyuka automatically hali ya mwili ilivyo, mwili unatafuta kuvunja sheria siku zote. Tuko sawa sawa? Ndicho ambacho anasema kwenye Warumi 7, ndicho ambacho anasema kwenye Warumi 4:15. Sasa maana yake nini? Maana yake ni hii. Inapokuja kwenye swala la zaka ama swala la kutoa fungu la 10. Sasa unisikilize vizuri sana. Kama mtazamo wangu wa zaka uko chini ya sheria, uko chini ya torati, nitatafuta namna ya nisitoe. Nitatafuta namna ya kuvunja hilo agizo. Kama mtazamo wangu uko chini ya neema, nitatafuta fursa ya kutoa. Kwa lugha nyingine, kama mtazamo wangu bado uko chini ya sheria, chini ya torati, chini ya amri 10, swala la kutoa zaka nitalichukia, nitalikataa, nitalipinga, nitaliona ni uonevu. Lakini kama mtazamo wangu uko chini ya neema, swala la kutoa zaka nitaliona ni la manufaa kwangu, nitalipenda, nitalikumbatia. Kwa lugha nyingine, wenye mtazamo wa torati, sheria, amri 10 wanapinga kutoa zaka. Wenye mtazamo wa neema wanaunga mkono kutoa zaka. Sasa unisikilize vizuri. Hawa walioko chini ya mtazamo wa sheria, amri 10 ambao wanapinga kutoa zaka, inawezekana wakawa wanatoa zaka lakini ndani mwao na manunguniko, hawajaridhia.
Na hawaelewi kwa nini wanachukia swala zima la zaka. Ukweli ni kwamba kinachofanya wachukie swala la zaka ni kwa sababu wameangalia swala la kutoa zaka kama sheria, amri. Na walivyoiangalia kama sheria, then Biblia inasema sheria inapoletwa dhambi inafufuka. Dhambi ya nini? Dhambi ni uasi, kumbuka. Waraka wa kwanza Yohana 3:4 anasema atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Na tumeona kwenye Warumi 7, ngoja nirudie kuisoma tena. Warumi 7 na mstari ule wa 8 anasema lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Kwa hiyo sheria inapoingia inanyenyua tamaa, inafufua dhambi na inanyenyua tamaa ya nini? Tamaa ya mimi kuvunja hiyo sheria. Na kwa maana hiyo, kama mtazamo wangu uko chini ya Torati, chini ya sheria, chini ya amri 10, swala zima la zaka nitakuwa natafuta namna ya kulivunja, kukataa kutoa. Kwa lugha nyingine, tamaa ya kutokutoa inanyenyuka. Angalia hii. Mstari wa 7 na 8. Tusemeje basi, Torati ni dhambi? Hasha. Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama Torati isingelisema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Kwa hiyo inapokuja sheria kwamba utamtolea Bwana fungu la 10, na usipotoa fungu la 10 wewe umelaaniwa. Si? Kwa hiyo sheria inaamuru, inaagiza kila kipato changu lazima nitoe fungu la 10. Aha. Kwa hiyo ninapoangalia swala la kutoa fungu la 10 katika mtazamo wa sheria, maana yake ni kwamba inafufua dhambi ndani yangu. Na kumbuka dhambi ni uasi, na kwa maana hiyo inanisukuma, na ni kwa sababu ya mwili inanisukuma mimi nivunje hiyo sheria. Kwa hiyo moja, naweza nisitoe kabisa hilo fungu la 10, au mbili, nitatoa katika hali ya kunungunika kwamba nimetishwa, nimeambiwa mimi ni jambazi, nimeambiwa mimi ni mwizi, nimeambiwa kwamba nisipotoa fungu la 10 basi Mungu atakuja kuichukua katika matibabu na katika nini, nitapata ajali, nitapata hichi, nitapata kile, nitapata kile. Kwa hiyo nakuwa natoa hofu natoa fungu la 10 nikisukumwa na hofu kwa sababu ya sheria. Kwa upande mwingine, naweza nikaliangalia swala la zaka kwa sababu nina ufunuo wa kile ambacho kiko ndani ya moyo wa Mungu, wa kile ambacho Mungu alikusudia, na nikawa nimeona faida na manufaa ya kutoa zaka. Kwa hiyo nitakaposikia swala la zaka nitakuwa ninafurahi, kwa sababu kwangu mimi zaka ni maongezeko, kwa sababu kwangu mimi zaka inaimarisha uhusiano wangu, ni fursa ya mimi kumuonyesha Mungu ambaye ni baba yangu nampenda na kumheshimu kiasi gani. Kwa nini? Kwa sababu tayari nimekwisha kubarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kwa hiyo sitoi fungu la 10 ili nibarikiwe, natoa fungu la 10 kwa sababu tayari nimekwisha kubarikiwa. Kwa hiyo kwa mtu mwenye mtazamo wa neema, swala la kutoa fungu la 10 alimsumbui kichwa. Lakini kwa mtu mwenye mtazamo wa sheria, swala la kutoa fungu la 10 linamsumbua. Moja, asitoe kabisa, ama mbili, akatoa akiwa amejaa manunguniko. Tunanielewa sawa sawa? Na kwa maana hiyo basi inatufikisha kwenye pointi hii kwamba watu wote wanaopinga, na ninazungumzia Wakristo hapa, sizungumzii watu baki wa duniani, maana yake wao wanaya kwao, lakini karibu watu wote wanaopinga swala zima la zaka na kutoa fungu la 10, kwa namna moja ama nyingine sheria inatenda kazi ndani yao pasipo wao kujua. Kumbuka, sheria ikiingia inafufua dhambi, na dhambi ni uasi. Kwa automatically unakuwa una hali ya kurebel, hali ya kuasi, unataka kukataa. Tuko sawa sawa? Lakini kama ungekuwa una mtazamo wa neema isingekusumbua. Kwa mfano, okay, twende kwenye mstari ule tata ambao umezoeleka siku zote, nianze kuzungumzia kwanza. Twende kwenye Malaki 3. Malaki 3 ni mstari maarufu sana kwenye makanisa, na nitaanza nisome mstari wa 8 mpaka wa 10 kwanza ambao umezoeleka kusomwa. Kumbuka leo ni utangulizi tu. Na labda niseme kitu hichi kabla pia sijasoma mstari huu. Swala la kutoa fungu la 10 ama zaka sio la kila mtu. Unasema unamaanisha nini? Ya, sio la kila mtu. Kama hautaki kutoa fungu la 10, acha usitoe. Na Mungu hatakuchukia, Mungu hatakupiga, Mungu hatakulaani.
Kwa hiyo ni lazima kutoa fungu la 10? Sio lazima, lakini ni muhimu. Sasa unasema nini? Mungu, mtazamo wa Mungu kuhusu wewe rafiki haubadiliki. Mtazamo wake haubadiliki hata siku moja. Kumbuka Mungu alikupenda wewe na mimi tulipokuwa tungali wenye dhambi. Warumi 5 mstari wa 8. Anasema Mungu adhihirisha pendo lake kwetu sisi kwamba Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hiyo kama wakati nilikuwa mwenye dhambi bado Mungu alikuwa ananipenda, akamtoa mwana wake wa pekee kwa ajili yangu, hamna lolote naloweza kulifanya leo hii Mungu anichukie. Isipokuwa dhambi ambayo ni uasi. Uasi maana yake ni muasi, ni mtu ambaye anampinga mwingine. Kwa hiyo dhambi ni uasi. Kwa hiyo nitakapoingia kwenye dhambi, maana yake automatically itanifanya mimi ndo nimkimbie Mungu. Itanisababisha mimi nimkatae Mungu. Na kama hauamini, angalia jinsi ambavyo ukiwa umefanya mambo mabaya, alafu ukafungua labda redio, alafu ukasikia kuna mtumishi anahubiri, unafanya nini? Unabadilisha channel. Ukawasha TV, ukadhani mtumishi anahubiri. Kuna namna ya condemnation inaingia ndani mwako, unamkimbia Mungu. Adamu alimkimbia Mungu, na ndivyo watu wote leo hii ambao wanajishughulisha katika mambo ambayo sio sahihi wanamkimbia Mungu. Sasa tuende kwenye Malaki 3. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia zaka sio kwa ajili ya kila mtu. Napenda pia hata mtumishi mmoja anaitwa Joseph Prince naye alifundisha akasema tithing is not for everyone. Ni kwa wale wanaotaka tu, kwa wale ambao wameona faida, kwa wale ambao wameona matunda. Na kwa maneno tunavyozungumza pia hapa unielewe, inawezekana wewe una mtazamo wako, wewe una msimamo wako tayari kwamba hutaki swala zima la fungu la 10, hutaki swala zima la zaka. Usikonde, wala hatuna ugomvi na wewe. Ninavyofundisha hapa najaribu kuzungumza na wale watu ambao ama wameshafanya maamuzi watakuwa wakitoa fungu la 10 ili kuwasaidia wawe na mtazamo sahihi. Na mbili, nazungumza na wale ambao hawajafanya maamuzi kwa sababu wanasema sina taarifa za kutosha, sina ufahamu na uelewa wa kutosha wa kunisaidia mimi kufanya maamuzi yanayoeleweka. Kwa hiyo nazungumza na haya makundi mawili. Kwa wewe ambaye unapinga hautaki, sizungumzi na wewe. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo wala usije ukapoteze nguvu zako ukasema ngoja nimwandikie mwalimu nimpigie simu. Don't waste your time. Sitakujibu, sitahangaika na wewe. Mimi naleta kile ambacho neno la Mungu linaonyesha katika mtazamo wa Agano Jipya baada ya kazi ya msalaba ya Yesu Kristo. Alafu wewe mwenyewe una uhuru wa kuamua unafanya ama ufanye. Kama nilivyosema, zaka fungu la 10 sio kwa ajili ya kila mtu. Lakini ninaamini basi utakaponisikiliza mpaka kufika mwisho wa mfululizo wa masomo haya, utakuwa umepata uelewa mpana na uelewa wa kina kiasi kwamba wewe kwa kuwa uko chini ya neema utakuwa una shauku na kiu ya kutoa zaka, kwa sababu utajua ni kwa ajili ya manufaa yako na wala Mungu hakuileta kwa ajili ya kukuumiza wewe. Sasa baada ya kusema, tuende kwenye Malaki 3 mstari ule wa 8 hadi wa 10 ndio umezoeleka kusomwa. Naomba ni usome kama ambavyo unasomwaga makanisani, alafu tuangalie mambo machache. Anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagilieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Na kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Sasa hichi kifungu ndio kimekuwa kikitumika sana kupigilia msumari habari ya watu kutoa fungu la 10. Na kwa sababu hiyo imeleta shida. Ndio maana kuna sinema moja sema, will a man rob God? Je, mwanadamu atamwibia Bwana? Na kwa baadaye imeleta vurugu kweli kweli, imeleta ugomvi kweli kweli. Sasa na nitakapokuwa tukifundisha na tukiangalia na kuchambua, nitaangalia sababu za wale ambao wanatetea kutoa fungu la 10 ama zaka. Je, sababu zao ni sahihi, zina mashiko, zina mtazamo sahihi, zina nia njema nyuma yake? Na kwa wale ambao wanapinga kutoa fungu la 10, je, sababu zao zina mashiko, zina nia njema ndani yake? Kwa hiyo tutapita kuangalia hoja za pande zote mbili, kwa wale wanaounga mkono na wale wanaopinga. Kwa hiyo nirudie tena, kuwa free, kuwa huru rafiki.
Hapa tunachambua. Usikubali ukaingiliwa na hali ya condemnation, kwamba ukajiona kuwa una hatia, ukaingiwa na hali ya kusinyaa. Hapana. Lengo la kujifunza hapa ni ili kama mtu ataamua kutoa zaka, kutoa fungu la 10, basi atoe akiwa na mtazamo sahihi, mtazamo ambao unakubaliana na kazi kamilifu ya msalaba ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa wale ambao wanakataa, basi wakatae, lakini wakijua kwamba haya ndo manufaa, hii ndio ilikuwa kusudi la Mungu kuleta fungu la 10, na kwa maana wajue wanakosa nini. Sasa hapa anasema, kwanza anasema, nianze na hii kwa sababu muda umetuishia. Anasema mstari wa 9, anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Kwa hiyo Mungu anazungumza na taifa la Israeli. Kwa hiyo anasema taifa la Israeli ni waizi, wanamuibia. Sasa lazima kwanza nianze kujua anavyozungumza hivi ametokea kwenye engo gani. Maanake nikichukua tu hii nikaanza kukurupukana na kuongea, huwezi ukaniambia, na unisikilize vizuri, huwezi ukaniambia Waisraeli wote walikuwa watoe fungu la 10. Huwezi ukaniambia hivyo. Lakini Mungu anasema hapa, anasema taifa hili lote. Anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Kwa anazungumzia watu wote, na huwezi ukanishawishi hapa watu wote wa Israeli walikuwa watoe fungu la 10. Kwa lazima kuna kitu kilitokea, lazima kuna jambo lilitokea likamsababisha Mungu aanze kusema hivyo. Sasa turudi nyuma kidogo, tuangalie kidogo kwenye mlango ule wa kwanza. Angalia ule mstari wa 6. Mungu anawaambia Israeli hivi. Sasa kumbuka utaratibu wa kwenye Agano la Kale. Makuhani na kuhani mkuu ndio walikuwa wakiwakilisha watu mbele za Mungu. Kwa kama ni watu ni vitu wanatoa kwa kuhani, na makuhani wanapokea, na baadaye kile kinachotakiwa kwenda ndani patakatifu patakatifu kinapelekwa na kuhani mkuu. Na kwa maana hiyo natazungumza haya kwa sababu kuna tofauti katika Agano la Kale. Walikuwa wanatoa zaka zao kwa kufua chini ya ukuhani wa Haruni ama wa Lawi. Na katika Agano Jipya tunatoa zaka zetu chini ya ukuhani wa Melkizedek. Vitu viwili tofauti, na sheria zinazoongoza ukuhani wa Lawi na ukuhani wa Melkizedek ni tofauti. Kama ulijui hilo utaumia. Kwa hiyo tutaiongea baadaye huko mbele. Lakini angalia hapa mstari wa 6, Malaki 1:6. Anasema hivi, Mungu anasema mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Kwa hiyo in other word, baba humheshimu, yani mwana humheshimu baba yake na mtumishi humheshimu bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, ama ni bwana wenu, ni bosi wenu, basi kichwa changu ama heshima yangu i wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani, unaona hiyo, enyi makuhani mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Anawajibu 7. Anasema mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. 8. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtolee liwali wako ama bosi wako, mkuu wa wilaya ama mkuu wa mkoa. Je, atakuwa radhi nawe au atakukubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Na sasa nawasihi ombeni fadhili za Mungu ili atupe neema ikiwa jambo hili limetokea. Okay, kwa hiyo anasema nini? Mungu anasema kwamba shida yenu ninyi makuhani, badala ya kuniletea kondoo aliye kamili, mnaniletea kondoo ambaye ni kipofu, kondoo ambaye ni kilema. Mnaletea vitu vilivyoharibika, vitu vilivyooza. Kwamba mnachukua ile cream yote, mnachukua vitu vizuri vyote kwanza, alafu yale masalia ndio mnaniletea mimi. Anasema hebu jaribuni kwa kufanya hivyo kwa kiongozi wenu. Nenda kwa kiongozi wako umpelekee mbuzi ama ng'ombe ama kondoo aliyevunjika, aliye kilema, ama kondoo ambaye ana matatizo. Nenda mpelekee mazao ya shambani, kwamba mahindi yale bora yote ya juu umeyachukua wewe, alafu yale yaliyobakia duni duni, yale madhaifu yale, ama umeenda kukoboa mchele nani mpunga, alafu ule mchele uliotoka vizuri wote unauchukua, alafu ule uliovunjika vunjika vile vipande vipande chenga chenga unampelekea kiongozi wako. Je, atakukubali? Je, atakupokea? Anasema hivyo ndivyo mnavyonifanyia. Ni kutokana na mtazamo huo basi kwamba makuhani walikuwa wamheshimu Mungu, na kwa kuwa makuhani ni wawakilishi wa taifa la Israel, ikasababisha Mungu awaambie taifa zima la Israeli kwamba ninyi mnaniibia, ninyi mmelaaniwa, taifa lote limelaaniwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu makuhani wenu ambao wanakuja mbele zangu hawaniheshimu tena, hawaniheshimu mimi kama baba yenu, hawaniheshimu mimi kama bwana wenu. Na kwa sababu hiyo wanaletea vitu vya ovyo, na kwa sababu hiyo wanasababisha laana imekuja juu ya taifa la Israeli. Kwa hiyo waliokuwa wanaleta shida ni hao viongozi, leo tungesema wachungaji, mitume na manabii, na wala sio washirika wa kawaida. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Hapo.